Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ndogo ya Webuye Magharibi, James Thuma Ongulu, ametoa wito kwa wazazi kuwa makini na mienendo ya watoto wao wakati wa likizo ili kuwaepusha na tabia zinazoweza kudhoofisha masomo yao. Akizungumza katika hafla ya kuzindua bodi za shule nne katika shule ya upili ya Lugulu, Ongulu alisisitiza umuhimu wa malezi bora na mwelekeo sahihi kwa watoto nyumbani, akionya kuwa bila uangalifu madhubuti, wengine hujiingiza kwenye tabia potovu.
When the children come home, it is important that the parents be available for their children, especially the ones who are in boarding schools. When the children come back, please bond with your child. Find out how much your child has gathered in school, academically and otherwise. Find out how your child has grown. Find out the level of thinking of your child so that you can be able to engage with that child and advise them.
Naibu wake Donna Machayo aliwahimiza wanachama wa bodi za shule kuheshimu sheria za elimu na kujiondoa ikiwa hawako tayari kushirikishwa kwa uwazi na uadilifu.
One of the biggest and what I call an umbrella function is the function that says you are appointed to promote the best interest of the institution and ensure its development. And we pray that God will give you this grace that you are going to be a servant leader in that board so that you can help our institution to have the best interests and ensure development of the institution.
Upande wake Nyongesa Watulo, mwenyekiti wa muungano wa wazazi katika kaunti ya Bungoma, aliwasihi wanabodi kushirikiana na walimu wakuu ili kujiinua viwango vya elimu badala ya kujiingiza siasa katika usimamizi wa shule.
Representatives, ya kwamba wakati tumechaguliwa, let us focus on to putting value on the children. And for us to put value on the children, let us join up to protect the teaching fraternity, to support the teaching fraternity, to support the administration of the institution, ili wakwamba waweze kudeliver whatever is needed, ili watoto wetu wafaulu.
Baadhi ya changamoto zinazowakumba wanafunzi ni pamoja na mimba za mapema, matumizi ya dawa za kulevya, wizi na upotovu wa nidhamu. Wito umetolewa kwa wazazi kuwa karibu na wana wao wakati huu wa likizo fupi ili kuepuka mimba za mapema na mienendo potovu. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Bridget Sikuku.